Wachungaji wameamua kujinufaisha kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Pembeni.
Kutana na Esther Mwende mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa Kayole na mzaliwa wa Mwala, jimbo la Machakos. Ni mmoja wa wanaotumikia wachungaji badala ya Mola. Yeye hulipwa ili atoe ushuhuda wa uongo mbele ya waumini. Malipo yake ni kati ya shilingi 2,000 na 10,000. Alikutana vipi na mchungaji?
Mimi naitwa Esther Mwende. Na mimi pastor alinipata ngama Pastor Michael Njoroge wa ministry, Fire Ministry. Mwenye alinipata hapa akaniambia tuende short, mimi sikuwa najua ni pastor. Ndio tuenda short, kumaliza kwenda short aliniambia hakuna haja ya kushinda nikipigwa na baridi hapa, kuna kazi angenionyesha. Nikamwambia yenyewe kama kuna kazi angenionyesha ni sawa. Ndio akaanza kunielezea, akaniambia niende kwa kanisa yake niongee mambo ya uongo, niseme nimepinduka mdomo na aweze kunilipa. Ndio alinilipa.
Ulifanyaje mdomo?
Niligeuza mdomo.
Kivipi? Hebu tuonyeshe kwa mfano.
Niligeuza mdomo hivi kutoka asubuhi mpaka jioni, na akanipatia shilingi 2,000. Akanipatia shilingi 2,000. Nikageuza mdomo, alafu nikakuja nikatoa testimony.
Hapa ndio nakuchukua kila wakati.
Kila wakati huwa ananichukua hapa.
Pastor mwenyewe ama
Pastor mwenyewe alinichukua siku ya kwanza hapa.
mlijuanaje na yeye?
Tulienda short mara ya kwanza, alikuja kama customer.
Aha.
Sasa vile niona biashara yake haiendi vizuri, ndio mimi nikaona tu nirudi base nianze tu kutegea tegea hapa nitafutie riziki watoto.
Aha.
Sikiliza vile maandiko yanasema.
Na hivyo tuliamua kufanya upekuzi kuanzia kanisani ili kuthibitisha madai ya Mwende. Na tulipofika katika kanisa hili la Fire Gospel Ministries lililoko maeneo ya City Cabanas Embakasi, tulimkuta mhubiri Michael Njoroge akifanya kazi yake kama anavyoelewa vyema.
We mama unalia. Hebu simama. Huyu tunasherehekea yeye ni kulia analia. Magonjwa. Eh? Mdomo. Hebu toa. Mdomo. Huyu mdomo yake iko kando. Pole, machozi hiyo umelia dada. Iwe ya mwisho. Eh? Hii ndio nasema mateso. Mami, unafikiria ni nini imefanyika ndio ukuwe hivi? Eh? Hebu toa nini? Haujui. Huyu nitamsaidia, nimsaidie. Lakini na yeye atubu dhambi. Eh? Kuna kanisa ulikuwa unaenda na mliongea maneno ya mchungaji sana wewe. Na mkasema mchungaji amerepu mtu. Eh?
Ndio.
Hii ni vita umepigwa na Mungu. Lakini leo nimesema ukitubu mbele za Bwana utasamehewa dhambi zako. Na kabla tumalize ibada hii ya siku ya leo, mdomo wako utakuwa umerudi vizuri katika jina la Yesu. Hebu geuka hapo. Wacha kwanza nikuombee. Father, in the mighty name of Jesus. Wewe mwenyewe Roho anasema ya kwamba uliongea vibaya sana juu ya huyo pastor, na pastor akaona shida sana na kanisa lilibomoka.
Kwa vile ni Waarabu wa Pemba wanaojuana kwa vilemba, mhubiri Njoroge alimvisha kilemba Mwende na kumwombea.
Alikuwa na hiyo mdomo iliongea ikapinduka. Naomba msamaha kwa huyu dada siku ya leo, ukiwa na wakati wa Pasaka. Yesu unatuambia kwamba tusamehe.
Siku ya pili inadaiwa kuwa Mwende alitakiwa afike kanisani na kutoa ushuhuda kuwa amepona.
Oh God of semeni asamehewe.
Kwa majina naitwa Esther Mwende. Last Sunday nilikuwa hapa kama mdomo imerudi kando. Sasa nimepona, niko na furaha sana na nimeona mkono wa Bwana
Ah! Come on. Mnamkumbuka huyu? Alikuwa ameongea maneno ya nani?
ya pastor.
Ya pastor. Mdomo ikaenda wapi?
Niko na furaha kwa leo, nashukuru Mwenyezi Mungu. Nimeona mkono wa Bwana, nimeona miujiza imerudi vizuri kabisa.
Mdomo imerudi vizuri. Utarudi kuongea maneno ya wachungaji tena?
Sitaongea hata nikisikia watu wakiongea nitakuwa nikikimbia kama swara.
Unafunga hiyo mdomo. Kaa chini na upate kubarikiwa.
Kwa nini Mwende ameamua kufichua sakata hii ya kanisani ya utapeli kwa jina la Mungu?
Aliniambia kama nitasimama mbele ya watu nitoe ushuhuda ya uongo, niseme mimi ni mgonjwa mdomo, nimeongea maneno ya pasta na mdomo imegeuka, aniombee, alafu watu waone ni ukweli.
Atanilipa 10,000, na hiyo siku ni kweli alinilipa 10,000. Ndio nikamuuliza maana naweza nikarudi siku nyingine, Sunday nyingine. Akaniambia nikuje ndio watu waone nimepona, ataweza kunilipa. Vile nilikuja hiyo siku hakunilipa. Siku ya pili kukuja hakunilipa.